Wa timu ya taifa ya Kongo kama ambavyo wanashuhudia, na mshambuliaji wa klabu ya Pyramid kama ambavyo wanashuhudia akiwa anajaribu kutoka hapa kulingana na kile ambacho kimetokea. Fiston Kalala.
Ah, tutulie, tutulie, tutulie.
Slow down. Okay, slow down.
Hey, hey, guys.
Tulieni basi, tulieni. Anaongea.
Okay, tayari jamani, mko ready?
Guys, anaongea, tutulie.
Sasa
Hey, mko no.
Haya, sawa.
Mko tayari? Mko ready? Fiston, mchezo umemalizika, mmepata ushindi.
Kidogo. On va pas les toucher, ne t'en fais pas.
Mchezo ni mfululizo wa ushindi kwa timu ya taifa. Unazungumziaje kwa ujumla mchezo? Hey, hey, calm down basi kidogo aongee.
Calm down, tunaanza.
Mchezo, you are welcome.
Shukrani sana, tumefurahi kwa sababu tumecheza mechi mbili na tumeshinda mechi zote mbili nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaangalia mechi ijayo.
Fiston, umekuja tena Tanzania, Benjamin Mkapa, umefunga goli. Staili yako kushangilia kwamba hapa nimerudi nyumbani, umejisikiaje?
Nimefurahi kwa sababu Tanzania ni nyumbani, sehemu ambayo ilinionyesha kwa watu wengi, na kwa hiyo nilikuwa na furaha sana kurudi nyumbani na kuweza kufunga.
Fiston Mayele, umewezaje kufunga magoli mengi katika ligi ngumu kama ya Misri? Umeweza kufanya hivyo hapa Tanzania na Misri kuwa mfungaji wa pili. Pengine nini siri ya mafanikio yako baada ya hapo mwanzo kushutumiwa na mambo mengi sana ya hapa Tanzania?
Mimi namshukuru Mungu na nina furaha sana kubwa kwa sababu ni kazi ambayo nimeifanya kwa muda mrefu na kwa sasa hivi nalipa. Hawezi kuamka leo na kesho unaanza kufunga, hamna, ni kazi ya muda mrefu na leo inalipa. Namshukuru Mungu.
Fiston, ça va?
Kabla hujaingia.
Ça va, Fiston?
Ouais, ça va très bien.
Non, non, c'est pas nécessaire de parler Swahili, non?
Continue, continue.
C'est pas nécessaire.
Vas-y, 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 vas-y.
Malgré que je Ok, voilà. Ok, bah, premièrement, félicitations pour la victoire à Lelo.
Merci beaucoup.
Et puis, deuxièmement, félicitations aussi pour la deuxième meilleure buteur na championnat ya Égypte.
Merci.
Bon, po bato bazalaki oloba mingi mpe okokoka te, mais ozomonisa bango ke oza mia.
Ouais.
Sikoyo olingi oyebisa bango nini? Bao bakritikaka yo, bao balobaka yo mabe, et puis les consorts.
Non, pour na biso ba joueur, critique c'est normal. Biso ezaka travail, to continuer ko travailler na temps ekoki makambo ya bien.
Oui. Oui. Ok, tokende na sikoyo na équipe nationale na biso, la Léopard, la République démocratique du Congo. Lelo tozwi 3 points mosusu, ekomi 6 points. Quel est votre programme, votre ambition pour la qualification de la Coupe d'Afrique?
Je suis qualifié, je suis qualifié.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Tanzania.
Et la troisième fois,
Ouais.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Tanzania mkianzia hapa hapa nyumbani na mnawakaribisha tena Kinshasa. Pengine kwa upande wako utajisikiaje kucheza na ndugu zako ambao ligi ulichezea hapa kabla kwenda Misri?
Nimetokea kusema hapa kurudi Tanzania ni furaha na kukutana tena na Tanzania itakuwa tena furaha kubwa kwa sababu wote ni marafiki, tunaongea nao na wa nguvu atashinda.
Kristo, tofauti wa ligi ya Tanzania na Egypt upi hapa tunataka kufahamu
Ligi ya Tanzania ni ngumu, ni ngumu kidogo.
Kuliko Misri?
kuliko Misri?
Ligi ya Misri ni ngumu kuliko ligi ya Tanzania kwa sababu ligi ya Misri ina mambo mengi na ukifika mchezaji wa kigeni au jui itakusumbua kidogo, na mwisho wa siku endelee kupambana, na nimeweza kufanikiwa na nimeweza kupatia timu yangu ya Pyramids
Haijawahi kuchukua kombe.
haijawahi kuchukua kombe yoyote.
Ndio.
Ni kombe ambayo ya kwanza na nimeingia kwenye historiki ya timu.
Na ulifunga Mayele, Engineer Hersi ni miongoni mwa watazamaji walioshuhudia mchezo wa leo na wameshuhudia pia ukifunga goli. Moja ya kitu ambacho zungumza ni kwamba Mayele ni mwamba. Vipi una kitu cha Engineer Hersi amekuona leo rais wa Yanga alikuwepo uwanjani hapa.
Nani? Lazima Nyola ni mtu ambaye anaongeaga naye kwenye simu na baada ya mechi ya fainali alinipongeza, alinipigia simu, niliongea naye kanipongeza, na mimi pia nilimpongeza kwa sababu amesajili wachezaji wazuri na Yanga kwa sasa hivi wana wachezaji wazuri, wanacheza kwa morali nzuri na nilimtakia kila la heri na nilimwambia kwamba aendelee kupambana.
Watafanya vizuri.
Fiston, umesema hapa ni nyumbani, tutegemee kwa
Kabla hujaingia Mayele,
Sasa mtanyua sasa.
siku za mbeleni kurudi nyumbani kidogo.
Mtanyua sasa. Maswali inakuwa mengi.
Ya mwisho, tutegemee siku moja Fiston Mayele tena kurudi nyumbani.
Haya. Inshallah.
namshuhudia hivyo mchezaji wa timu ya Kongo ambapo anashuhudia akiwa anatoka katika uwanja cha kishangwe la mashabiki hao. Mashabiki wa Kongo wakiwa wanatoka wanampokea sasa Fiston Mayele kama ambavyo wanashuhudia mashabiki hao wa Fiston Kalala Mayele wakiwa wanampokea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa anatoka vyumbani sasa. Ni shangwe kweli kweli kwa Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo, mchezaji wa timu ya Pyramid wakiwa wanamshangilia. Ni shangwe kweli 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 hapa Benjamin Mkapa. Unashuhudia Mayele amekuwa gumzo kweli kweli Benjamin Mkapa. Lazimu wake wa miguu kukimbia ndani haraka kushuhudia namna ambavyo wachezaji wa timu ya taifa ya Kongo wakiwa wanatoka ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia katika mchezo wa kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON mwaka 2025. Mashindano yanataraji kufanyika mwakani pale nchini Morocco kwa maana mwaka 2025. Hapa ni ndani ya korido za uwanja wa Benjamin Mkapa, eneo la vyumba vya kubadilishia nguo. Nje huko mashabiki wa Kongo wako nje huko wakijaribu kupambana kuwashuhudia wachezaji wao. Ndio maana waandishi imetulazimu kuingia ndani kidogo kwa ajili ya kupata walau wachezaji tuzungumze nao mawili matatu. Naam, Fiston Kalala Mayele, kama ambavyo unashuhudia hivi mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo. Usahau kwamba ni sehemu ya wachezaji waliofunga katika mchezo wa hivi leo, kwa maana kwenye ushindi wa magoli 2-0, goli la pili likifungwa na Fiston Kalala Mayele.
Johnson.
On continue les départs des joueurs après la match qui opposait la République démocratique du Benjamin Mkapa, lui qui a marqué le deuxième but. Après ce geste, on attend avec
Channel ya Mayele.
Là, c'est le staff, ça c'est le staff. Oui,